Yes, bwana, kwa mara nyingine tena hii ni zamu ya Kings Music Records LCOA kuendelea kudisturb airwaves za muziki wa Tanzania, kwa maana sasa hivi yule ambaye tumemsubiri kwa muda mrefu ABDUKIBA sasa hivi tayari yuko tayari kurejea, na of course ako na ngoma yake mpya kabisa, na hapa nakupa exclusive hii ambayo muda mchache ujao utapata kushuhudia ngoma hiyo ikiachiwa, na hii ni kumhusu ABDUKIBA mdogo wake wa Alikiba, lakini pia kuna Vanillah humo ndani, lakini pia kuna Alikiba. Je, nini ambacho kinaendelea? Ni kwamba kujuza hayo yote. Gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usahau kulike na comment, endelee kwenda sawa, usipitwe na chochote na lolote. So kama ambavyo tunajua leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, tukiendelea kukaribia kumaliza mwaka huu 2023, Kings Music wanarudi tena, kwa sababu mwaka huu kati ya kipindi ambacho Kings Music Records imekuwa active, basi mwaka huu ni moja ya miaka ambayo Kings Music Records imefanya poa sana. Tommy Flavour ameachia album, Alikiba naye pia ameendelea kufanya back to back ambazo watu wengi walikuwa wanasubiri. Vanillah lakini naye pia ameendelea kuwa bora zaidi katika tangu amesajiliwa, lakini pia kimya cha K-Tuga pamoja na ABDUKIBA na chenyewe hakijatudisturb sana kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo ambapo tulikuwa tunaona wasanii wote wanakuwa wapo kimya, lakini this time around ABDUKIBA anarudi na rekodi yake inayoitwa Muda, au sio? Kama ambavyo tumeiona, kama ambavyo unaiona cover hapo, na hii ni ABDUKIBA featuring Vanillah pamoja na Alikiba. Na kama unavyokumbuka mara ya mwisho kupata collab ya wana Kings Music wengi kiasi hiki, au ukiwatoa Tommy Flavour pamoja na K-Tuga, ilikuwa ni mwezi wa tatu ambapo Alikiba aliachia ile track yake ya La La La, ambapo aliwashirikisha ABDUKIBA, Vanillah Music, aliwashirikisha K-Tuga pamoja na Tommy Flavour, na hiyo ilikuwa ni timu nzima ya Kings Music Records ambao walishiriki katika rekodi hiyo, na of course ni moja ya rekodi bora sana ambazo zimewahi kutokea mwaka 2023. So this time around tunaona ni zamu ya ABDUKIBA sasa kuwashirikisha wenzake wa Kings Music, ambapo amewashirikisha wawili tu ambao ni Vanillah pamoja na Alikiba, huku Tommy Flavour pamoja na K-Tuga wao wakiwa nje ya kolabo hiyo. Na kolabo hiyo inaachiwa leo hii tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka huu 2023. Lakini pia ukumbuke tu kwamba wakati track hii inaachiwa leo ndio ile siku ambayo WCB nao pia walikuwa wametangaza kwamba tarehe 16 watamtangaza msanii wao mpya kutoka WCB, ambaye kwa chokochoko zilizopo mitandaoni zinadai kwamba huenda akawa ni msanii D-Voice, msanii wa Singeli, kitu ambacho watu wengi wanasema huenda ikawa sio kweli kutokana na kwamba sio rahisi record label kama Wasafi kumsajili mtu wa Singeli, kutokana na kwamba muziki huo kidogo unaweza kuwapa ugumu Wasafi kuuza nje ya nchi. Kama unavyojua WCB wanatamani sana kulipata soko la nje na imekuwa vigumu, so wanajaribu sana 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 kuhakikisha kwamba kila mtu anaingia basi anakuwa ana uwezo wa kupenetrate kufika kwa nje. Je, nini ambacho kitaendelea leo hii? Track hii ya ABDUKIBA nitaifanyia review hapa hapa nikiwa naye kupitia The Highlands Creation, na mimi ni Southboy, nitakujuza hayo yote bila kukosa hata moja. So endelea ku stay tuned hapa hapa. Make sure kwamba unaenda kusikiliza hiyo ngoma kwa sababu uchambuzi wake nitakuletea hapa hapa na kila kitu kitakuwa poa. Yes. Hiyo ni kuhusiana na ABDUKIBA akiwa na collab yake ya Muda, akiwa amewashirikisha Vanillah Music pamoja na Alikiba kutoka Kings Music Records. Hii ni 2023 na huu ni mwezi wa 11. Mpaka hapa bwana atuade Kings Music kutokana na kwamba amekuwa bora sana mwaka huu. Je, ukitaka kujua mengi na yaliyokupita, subscribe katika channel hii kwa kugusa maneno mekundu na kusubscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi. Usisahau vitu vya muhimu zaidi kama kucomment pamoja na kutoa like katika video hii pale ambapo unaendelea kutizama. Kama umepitwa, endelea kufuatilia channel hii, kuna videos kibao sana ambazo zinahusiana na masuala ya muziki utazipata hapo. Karibu sana.